I can give you a few minutes to eulogize Honorable Denar, starting with Milemba himself. 2 minutes each. We'll do that for maximum of 30 minutes.
Thank you, Honorable Speaker. I take this chance on behalf of myself, family, and the people of Emuhaya, together with the fraternity of the former ANC party, to pass my condolences to the family of MP Hamisi Denar, who was a member of parliament nominated by the ANC party then. Hamisi Denar was a very calm member of parliament who preferred to sit just behind me here, Honorable Speaker, and would hardly disagree with anybody. At best, would be smiling all the way for every comment you gave. He loved everybody, and we want to say pole to the family for having lost a father and a relative. May his soul rest in eternal peace. Thank you, Honorable Speaker.
Dan Wanyama.
Thank you, Mr. Speaker. I want to say pole to the family of Hamisi Denar, who was a member of my Sports and Culture Committee. We will really miss him because he was a very committed member of the committee, and we did appreciate his contribution to the committee. So may his soul rest in peace. I thank you.
Yes, Chonga. Ken Chonga.
Asante mstahiki Spika kunipa nafasi hii pia mimi kutoa rambirambi zangu. Kusema ukweli tu kabisa, binadamu tunakuwa na maumbile ya tofauti, tabia tofauti, na pia tunakuwa na hisia tofauti. Lakini mwenda zake Hamisi Denar alikuwa mtu wa kipekee. Yeye tabasamu zake zilikuwa hazipotei hata kwa mtu ambaye alikuwa hamjui, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba ametumia wakati wake mwingi kuhakikisha kwamba anajenga urafiki zaidi ya uadui. Hivyo basi ilikuwa kufanya kazi na mwenda zake ilikuwa ni kitu cha rahisi, na wengi sana walikuwa wangependa kuwa karibu naye. Nataka kuchukua nafasi hii pia mimi kupeana rambirambi zangu za dhati. Mungu ailaze mahali ambapo Hamisi Denar alichagulia roho yake. Asante.
Yes, Osoro. Soro.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I also want to join my colleagues in condoling with the family of the late Honorable Hamisi Denar. Honorable Speaker, Honorable Denar had a special personality, very unique and very friendly. Honorable Speaker, my first encounter with the Honorable Denar, Honorable Speaker, I was actually doing my work of whipping, and I saw him, Honorable Speaker, somewhere having a meal. I hadn't known that he's a member of parliament because of his demeanor, the way he was quiet, engaging with everybody. And I whipped everybody that was there having lunch. And then one staff member told me, "You've left a honorable member seated at that particular corner." Honorable Speaker, even having been directed where the Honorable Denar was seated, I still couldn't trace a member of parliament there because I didn't know him. Yet he had actually been in this house, Honorable Speaker, for about 6 months, Honorable Speaker. It was quite funny and embarrassing to me, Honorable Speaker. That special demeanor, Honorable Speaker, eventually, of course, we became close friends and bonded and engaged in several activities, Honorable Speaker. And it's quite unfortunate that he passed on abruptly, without really any suffering from any disease that we knew of, Honorable Speaker. And this house really has lost a gentleman. I would call him, Honorable Speaker, in this 13th Parliament, Honorable Denar was the gentleman of the 13th Parliament. May his soul rest in eternal peace.
Yes, Mayaka.
Thank you, Honorable Speaker. I also take this opportunity to give my condolences for the Honorable Hamisi Denar, who was with us in the Nominated Members Caucus. We served previously in the Committee of National Cohesion with him. Honorable Denar was one of those individuals, as everyone has said, who was very calm, very peaceful. He had a very rich background in terms of experience of different places that he had worked in, including IEBC, and he was a very fatherly figure to some of us who he interacted with closely. So on behalf of my family, the nominated members caucus, and the people of Nyamira, I express my condolences to his family on the demise of Honorable Denar. May his soul rest in peace. Thank you.
Ngari.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I also join yourself and my colleagues in eulogizing Honorable Denar. I was actually telling Honorable Omboko before he was in ANC, I was with him in the defunct UDF party, 2011, 2012, and we worked in many matters that we were working on then. But Mr. Speaker, as I send my condolences, allow me to deeply appreciate the members of this House. Mr. Speaker, as you remember, we had just taken our recess and members had traveled to Uganda as one of the lead treasurers and mobilizers. I want to apologize because I really bothered many of them because it was a tricky time, but I want to appreciate them on the behalf of the family because they were able to come through and we stood with our family as backed up by the clerk. And Mr. Speaker, everything went very well and very smoothly. And we are glad, Mr. Speaker, that he was able to be laid to rest with dignity, and we hope that he can find eternal rest. Thank you so much, Mr. Speaker.
Haika.
Asante sana Spika kwa kunipa fursa hata mimi niweze kutoa pole zangu kwa familia ya mwenda zake Denar. Denar tulimfahamu kama mjumbe ambaye alikuwa mpole, mkakamavu, mpenda watu na zaidi alikuwa anapenda sana amani. Nafikiria ndio maana alikuwa hii chama ya Amani National Congress. Alipenda sana amani, na ni pole kwa familia na kwa niaba yangu binafsi na niaba ya watu wa Taita Taveta, kwa pwani yote mzima tunasema pole sana kwa familia na Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Yes, who is the lady at the back? Is that Jen Kiara? Jen, your hair is covering your face, I can't tell.
Thank you, Mr. Speaker. I wish to condole with the family of Honorable Denar on my own behalf and on behalf of the people of Naivasha. Mr. Speaker, I served with Denar in the Committee of Lands in the last session. He was a cool, cool guy, very kind, and also very much informed on the surroundings and the nature of the work we were doing. He was peaceful. Whenever we went to Mombasa, he would host us to an evening coffee or something like that. So Honorable Denar, may he rest well. May God preserve him with the angels. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you. Who is the member at the back? Eh? Ikana, Fred Ikana. There's a light behind you, I couldn't quite tell.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa fursa hii kuomboleza pamoja na wenzangu na kupeana rambirambi zangu kwa jamii na marafiki wa ndugu yetu Denar Hamisi. Jinsi unavyojua Mheshimiwa Spika, Denar Hamisi tulikuwa naye na ufahamu na utendakazi wa karibu sana. Kando na kuwa mwanachama mwenza katika kilichokuwa chama cha ANC, pia nilipata nafasi ya kuhudumu naye katika kamati ya uwiano wa kitaifa, yani National Cohesion. Na ninakubaliana na wenzangu kwamba Mheshimiwa Denar amewacha alama ambayo haiwezi sahaulika katika nchi hii yetu tukufu. Naomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi na pia azidi kuwaruzuku na kuwatia nguvu jamii na wale wote ambao waliweza kujuana naye na kushirikiana kwa mambo tofauti tofauti hapa duniani. Asante Mheshimiwa Spika.
Yes, Mwalimu.
Mwalimu Kombe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii nipate kujiunga na wenzangu kutoa rambirambi kwa jamaa na marafiki wa mwenda zake Hamisi Denar. Hamisi Denar alikuwa rafiki wa karibu karibu sana, na nitamkumbuka kwa nyenendo zake na ucheshi wake. Sikumbuki kuona hata siku moja kwamba amekasirika. Saa zote utampata Hamisi yuko na tabasamu. Zaidi katika kamati tulikuwa tukishirikiana vizuri, na ni pigo kubwa kwa familia yake. Zaidi tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu akawajaze nguvu wakati huu ambao Hamisi Denar hayuko pamoja nao, na Mwenyezi Mungu akaijalie kaburi yake kuwa bustani katika mabustani peponi. Asante Mheshimiwa Spika.
Naomi Waqo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi, na ningependa kupeana rambirambi zangu kwa familia na marafiki wa Mheshimiwa Denar ambao walituacha. Ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu Mheshimiwa Denar alikuwa mtu mtulivu na mtu ambao alikuwa anaheshimu watu na kupenda watu na pia kupenda kazi yake. Alikuwa ni mtu ambao anasimamia kazi yake kwa heshima, na tena mtu ambao alikuwa anaheshimu hata mambo ya party na mengineyo. Na ni jambo la kuhuzunisha tukisimama siku ya leo tukikumbuka vile alivyotuaga, na kwa hivyo mimi pamoja na watu wetu wa Marsabit tunatoa rambirambi zetu na tunapeana familia yake pole, na tukiwaombea Mungu ya kwamba Mungu atawalinda na pia yeye tunamwombea mahali alipo. Asante sana Spika.
Faisal.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu kupeana rambirambi na pole zangu kwa familia na jamii mzima ya Mazeras kwa kumpoteza Mheshimiwa Hamisi Denar. Mheshimiwa Hamisi Denar alikuwa ni kiongozi mpole, alikuwa ni kiongozi msikivu na alikuwa ni kiongozi aliyependa kushirikiana na wenzake. Mheshimiwa Denar alijitolea sana, hususan kwa mambo ambayo yalikuwa yakiongelelewa ya kaunti ya Kwale na jimbo zima la Pwani. Ni kiongozi alikuwa anapeana ushirikiano kikamilifu, alijitolea kwa hali na mali. Sisi kama wajumbe wa Kwale tunataka tuseme tumepoteza mmoja wetu, na tunazidi kupeana pole kwa familia, na tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema, na aendelee kuwapatia familia subira, uvumilivu, hususan wakati huu wakiendelea kumwomboleza marehemu Denar. Asante Mheshimiwa Spika.
Passaris.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, death never gives notice. And when we broke for the recess, we all thought that we'll go have our beautiful Christmas, New Year, and see each other in January. But that was not so for our colleague, Honorable Joseph Hamisi Denar. I feel for his family because I'm sure their Christmas will be one that they'll never forget. But I want to pray that they will find strength and continuity in their lives. So my condolences remain with them from my county, Nairobi, and from me and my family. Thank you.
Dagala.
Thank you, Mr. Speaker, for For giving me this opportunity to also eulogize my colleague, Denar. I want to say on behalf of the people of Vihiga County and the former ANC National Women League, as I was their chair, plus Martha has just remembered we were with him from the UDF days. Denar was a very instrumental, he was a good man. We have lost somebody very instrumental as a country. I wish to condole with the family and ask them to remain peaceful the way Denar was. Denar, we could go to Mombasa as a family on a private visit. Denar used to take care of us. We've lost him, and may his soul rest in eternal peace. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you. We'll end up there on Denar. May his soul rest in eternal peace. On NGCDF, I've been requested by Senior Counsel Otiende Amollo and probably Chepkonga. I'll give you 2 minutes each to following the guidelines I gave in my communication.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, on behalf of the Legislative and Litigation Caucus, chaired by the Honorable Samuel Chepkonga and myself, and a number of members are part of us, those who are present here. I see Honorable Mutuse, Honorable Gichimu, Honorable Murugara. I see my friend Kiremba, among others. Mr. Speaker, as we already indicated to this gathering in Naivasha on 6th of February.
Senior Counsel, is Karemba also a lawyer?
No, as you know, Mr. Speaker.
Or is a cheerleader?
There are three non-lawyers who are ably assisting the team.
Okay.
With the matters that may not be legal, but are pertinent to this house. And the three non-lawyers include Honorable Dawood, Honorable Zamzam, and Honorable Karemba. They are ably assisting us. Mr. Speaker, on 6th of February, the Court of Appeal gave a very well-reasoned and reasoned solid judgment delivered by the President, Justice Musinga, together with Justice Tuiyott and Justice Muchelule, in 63 pages. Mr. Speaker, as the caucus, we've taken the time to synthesize it into just 2 pages, which we've shared on the wall for members who do not want to read too much legalese. Mr. Speaker, we want to say very briefly, first, there are certain points we had raised before the High Court.